You may be seated.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema,
I thank the Lord because the Lord is great.
kwa sababu Mungu anatupenda.
The Lord loves us.
Kuona mchungaji wametupokea
And seeing the pastor welcoming us,
na pamoja namna mlivyo wawili hapo, Mungu awabariki.
the way they are to them, may the Lord bless you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Na kanisa lote mnatupenda.
And the whole church for loving us.
Tunasema tena asante
We say thank you again
kwa kuona na sisi tumepata muda wa kufika hapa.
for seeing ourselves reaching here.
Hatungejuana.
We could not know each other.
Ni miaka mingi pamoja ninawajua walitoka Uvira,
It has been many years. Some of you, I know them, they are coming from Uvira.
lakini sikuwa najua kama wako huku.
But I was not aware that they are here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema, anatupenda.
The Lord is great and He loves us.
Tusimame tuimbe kidogo.
We are going to stand, we are going to sing a little bit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Nani anampenda Yesu ampepee?
Who loves Jesus, just wave your hand where you are.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Roho Mtakatifu kawashukia miadi ya Mwokozi. Roho Mtakatifu kawashukia miadi ya Mwokozi.
Roho Mtakatifu
Ye kawashukia miadi.
ya wanadamu.
Roho Mtakatifu kawashukia miadi Ikakutoweka, lakini wewe ni Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mpe mwenzako mkono, mwambie uwe na furaha.
Give the one that to tell him that he must be joyful.
Mwambie uwe na furaha,
Just tell him to be joyful.
usikose furaha maisha yako.
You mustn't let joy in your life.
Amen.
Amen.
Tunasoma neno la Mungu.
We are going to read the scripture, the word of God.
Tuko leo katika kanisa, msimame tusome neno la Mungu.
We are today in the church and we are all going to stand on our feet. We are going to read the word of God.
Tuko kwenye tawi la Shilo.
We are in the branch of Shiloh.
Jana tulikuwa kutawi la Sinai, si ndio?
Yesterday we were at the branch of Sinai.
Leo tuko kwenye tawi la Shilo.
Today we are at the branch of Shiloh.
Mungu atubariki sana.
May the Lord bless us.
Na leo tumekutana na makanisa kama mawili
And today we have met with two churches so that people must hear the word of God.
ili watu wasikie neno la Mungu. Ndio tunaambia Roho ashuke
So we are now telling the Holy Spirit to come and fill all of us.
atujaze furaha. Mpaka tutumikie Mungu
We must work for, before us work for God.
mpaka kieleweke.
It must be shown for us to work for God.
Amen. Mwambie mwenzako hivi, pambania huduma yako
Tell your neighbor, work for your salvation.
mpaka kieleweke.
It must be shown.
Mwambie mpaka kieleweke.
Tell him to be strong.
Mwambie mpaka kieleweke.
Tell him with the power. Tell him, shake him, shake him, shake him.
Amen.
Amen.
Hakuna kulala.
We are not sleeping here.
Pambane muamshe makanisa mpaka kieleweke.
Fight and wake up the churches. Fight and wake up the churches.
Mpaka kieleweke.
Until it must be shown.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Hakuna kulala.
We are not going to sleep.
Kama ni kuimba, tukaimba.
If it's to sing, we will sing.
Kama ni kuomba, tunaomba.
If it's to pray, we will pray as well. If it's to preach, we will preach.
Kuhubiri, tunahubiri. Amen.
Amen.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu Yohana Mtakatifu,
We are going to read the word of God in the book of John,
Injili za Yesu Kristo.
the Gospel of Jesus Christ.
Yohana Mtakatifu tunasoma 15
John, we are going to read verse 15
mstari wake wa 16.
to 16.
Tunakwenda kusoma neno la uzima, Yohana Mtakatifu, Injili yake 15:16.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu. Si nyinyi mlichaguliwa, mlionichagua mimi,
Si ninyi mlionichagua mimi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
si mtu aliyekuchagua, bali Mungu amekuchagua.
nami
Amen.
nikawawekea mwende mkazae matunda.
Rudia tena.
Nami nikawawekea mwende mkazae matunda,
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Twende.
na matunda yenu yapate kukua, kukaa,
Matunda yapate kudumu, yakae.
ili kwamba lolote mniombapo kwa Baba kwa jina langu awapeni.
Ni awape. Mungu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukae chini.
Praise the name of the living God. You may be seated.
Niko na neno la kukwambia hivi.
I'm having a word that says,
Wewe haukuchaguliwa na mtu.
you were not chosen by a person.
Hakuna aliyekuchagua.
There's no one who chose you.
Ni Yesu alikuchagua.
It's the Jesus Christ himself who chose you.
Uende uzae matunda.
Go and be fruitful.
Na yale matunda yapate kudumu, yakae.
And the fruit must last.
Amen.
Amen.
Mpe mwenzako mkono.
Greet again your neighbor
Umuulize ushakazaa matunda.
and ask him, are you fruitful?
Juu kuna mtu anaishi duniani
Because there are people who are living on earth.
hajawahi okoa hata mpagani mmoja.
He has never saved even a single pagan. There are people who are living on earth who have never saved any pagan.
Mpaka unaingia kaburini haujaokoa hata mpagani mmoja.
Till you go to grave, never ever save a person.
Na Mungu na Yesu alikuchagua.
When the Lord chose you, so that we must go and be fruitful.
Twende tukazae matunda. Na unapozaa tunda,
And you will be fruitful.
Mungu anapoona ile nafsi.
When the Lord sees the soul, amen.
Amen. Unapoomba kwa machozi, Mungu anakujibu kwa sababu kuna nafsi ulileta kwake.
When you pray in tears, the Lord answers. Because there is a soul that you brought to him.
Mungu atubariki sana.
May the Lord bless us.
Hii ndio neno tunatembelea
Amen.
Kwa mchungaji Kahweke.
From the pastor who called by the name Kaweke.
Jina la Bwana barikiwe.
May the Lord be blessed.
Mimi ni mwimbaji
I'm a singer,
na kama ni kuomba mimi najifunza kidogo kidogo
and if it's to pray, I do pray.
na kwenda nazunguka zunguka tu.
And just moving around.
Niko naenda nashuhudia na maneno ya Mungu.
Going and testify with the word of God.
Amen.
Amen.
Popote kuanzia kanisa langu na popote nishapita,
Starting from my church, and everywhere past,
mpokee salamu za watu.
get the greetings of the people.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be blessed.
Mungu anatupenda.
The Lord loves you.
Ndio maana leo tuko hapa.
That is why we are here today.
Uzae matunda.
Be fruitful.
Kusikuwa kuvunja moyo.
There must be no one who will discourage you.
Kama ni kuimba, kama ni kuomba, kama ni kusaidia, kama ni kutoa, nenda ukazae matunda kwa ile karama yako yenye Mungu alikupa.
If it is to sing, if it is to pray, if it is to help, if it is to give, go and be fruitful to the gift that God gave you.
Amen.
Amen.
Mungu alikupa karama.
The God gave you a gift.
Mungu alinipa karama.
The God gave me a gift.
Akatuambia enendeni mkazae matunda.
And he said, go and be fruitful.
Mungu atubariki.
Let the name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Kwa wenyewe wanaongoza, Mungu aliwachagua.
For those who are leading, God chose them.
Haikuwa Wakristo tu wako hapa tu hapa.
Not only these Christians who are here.
Watembee na mitaani.
They must go to the nations.
Kuna wapagani wengi.
They are pagans outside there.
Kuna nchi au wenye nchi
They are the owners of the land who want the world.
wanahitaji neno. Amen.
Amen.
Kwa sababu siku nyinyi mtatoka hapa mkaache matunda yenye itakaa.
Because when you live here, you must leave the fruit that will stay.
Mungu atubariki.
May the name of the Lord be blessed.
Amen.
Amen.
Tunataka tutembee na maneno ya Mungu.
We want to walk with the word of God.
Niko na ushuhuda.
I've got a testimony.
Niko na ujumbe na neno la Mungu.
I've got a message. And the word of God as well.
Jina la Bwana pekee.
Let praise the name of the Lord.
Niko na picha ya ushuhuda, nikuoneshe kwanza.
I've got a picture of the testimony and I will show it to you. Praise the name of the Lord.
Picha ya ushuhuda hii hapa.
The picture of the testimony is here.
Kidonda kiko hapo, geuza hivi.
And the wound is there.
Muonesha washirika, maonyesho. Kidonda kiko hapo katikati hapo.
Show the congregation, and the wound is in the middle.
Huyo asizuie kaka, anaache kwanza watu kupita.
The one with the camera, you mustn't disturb people to see.
Picha ya kidonda hiyo hapo.
The picture of the wound is there.
Hamuoni kidonda?
Are you not seeing the wound?
Pembeni sogelee watu, unaogopa watu. Picha ya kidonda hiyo hapo.
The picture of the wound is there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Kio kidonda ndio namna kilivyo kwenye tumbo langu.
That wound, the way it is there, and it is there. It is on my womb.
Amen. Ndio maana wewe mzima Yesu anakuchagua wewe ndio uzae matunda.
That is why you will feel fine. The Lord chose you. Go and be fruitful.
Sisi tunatembea tukiwa na kidonda na tunapanda magari, tunakuja kukutafuta wewe na miguu miwili, una nguvu, unapaswa kuamka.
As we are walking with the wound, and we are claiming the car, coming to look for you. You with the two legs, you have got power. You must wake up.
Amen.
Amen.
Kabla siku hazijaisha, kabla dunia yaisha, unapaswa kuamka.
Before the days are finished, before the world is finished, it's a must for you to wake up.
Achana na mambo unayowaza.
Leave what you are thinking of.
Simama kwa miguu yako, ufanye kenye Mungu anataka.
Stand on your feet and do what God wants you to do.
Mungu atubariki sana.
May the Lord bless us.
Amen. Mungu anataka uamke.
Amen. The Lord wants you to wake up.
Uwe kaka, uwe dada, uamke.
Sister or a brother, wake up.
Uwe kijana, amka.
Youth or young, wake up.
Ili umtumikie Mungu.
So that you must work for God.
Mungu atubariki sana.
Let the Lord bless us.
Amen.
Amen.
Wengi wanavunjika moyo
Many people are being discouraged
kwa kusemwa tu,
because of being spoken about.
lakini usivunjike moyo.
But I'm telling you today, you mustn't be discouraged.
Unaweza mkawa watu wawili mnafanya kazi ya Mungu, mwenzako akakuvuruga,
You may be two people doing the work of God. When your partner that you are with comes and destroys you, but amen.
lakini amen, usivurugwe, usimame kama wewe, umtetee Yesu Kristo.
You mustn't be distracted. Just stand on your feet as you are and spoke for Jesus.
Usiangalie juu yule alianguka.
Don't look behind you because this one has fallen
Uvunjike moyo, usivunjike moyo.
and be discouraged.
Peleka hiyo picha uikunje, ipatie mama pastor pale.
Take the picture, just fold it and give it to the mother there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Tunasema juu ya siku tunazokimbilia, siku za mwisho.
We are speaking about the days that we are going to, last days.
Na Mungu alichagua kila mtu afanye kazi ya Mungu.
And God chose everyone to do his work.
Tufungue kitabu cha Yoeli.
Let's open Joel.
Tukisoma Yoeli 2:18.
Joel 2:18.
Biblia inasemaje?
If you are there,
2:18 kitabu cha Yoeli, tunasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi 2:28.
2:28 samahani.
Asante. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Itakuwa baada ya hapo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili,
na wana wenu waume kwa wake
na wana wenu waume kwa wake.
watatabiri,
Hawa wana wenu watafanya je? Watatabiri. Chukua maiki mpatie kaka hapo, mtafsiri wa Kiingereza.
wazee wenu wataota ndoto,
Na wazee wenu wataona ndoto,
and your elders will see visions,
na vijana wenu wataona maono.
na vijana wenu wataona maono.
and your youth will see visions, and your young will dream.
Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitawamiminia roho yangu.
Mungu akubariki. Achia pale. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wake.
And to your servants, she and he.
Patia mwenzako mkono, wewe mwanamke mwambie na wewe uko mtumishi.
Greet your neighbor and tell that you are also a servant.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki.
May the Lord bless us.
Kuna watu wanajiachilia.
There are people who just release themselves.
Aseme na juu ya watumishi wenu waume kwa wake,
And because of the servants, to the men and the women, I will pour my spirit to them.
nao nitawajaza nguvu. Ndio maana niko na uhuru hapa leo.
That is why I'm also preaching here.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Ndio maana niko hapa.
That's why I'm here.
Biblia inaruhusiwa tunene neno la Mungu.
The Bible allows us to speak the word of God.
Hata tutakuwa wachungaji,
Even though we will not be pastors,
tutanena neno la Mungu.
we will preach the word of God.
Amen.
Amen.
Paulo anasema hivi, basi mpe mwanamke madhabahu asihubiri.
The Paul says, they mustn't give a woman the pulpit to preach.
Sio verse mnaigangania?
Is that the way that you women speak about?
Si ndio kanisa?
Is that the church, the way that deceives you?
Sio? Mnanisikia mnisikia?
Do you understand me or not?
Paulo alisema nini?
What did Paul say?
Si mko mnasikia? Si ninasema mhubiri.
It's written in the Bible.
Alisema basi mpe mwanamke madhabahu, si ndio?
Paul said the mother give a woman the pulpit.
Akasema mwanamke anyamaze, si ndio?
The woman must be quiet.
Sasa huo mtumishi wa mwanamke wanamsema kwenye Yoeli unatoka sasa wapi?
So the servanthood of a woman, where is it coming from?
Tunaposoma sasa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11
When we now read in the book of 1 Corinthians, verse 1,
mstari wa 4 na wa 5.
verse 1, 4, 5.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 4 na wa 5.
1 Corinthians 11, 4, 5.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Soma baba yangu.
Wakorintho wa kwanza 11:4-5 nasema hivi. Wakorintho wa kwanza 11:4-5 nasema hivi: kila mwanamume asalipo anapohutubu naye amefunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yaharibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa sawa na yule aliyenyolewa.
Amen.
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 Mungu akubariki baba yangu.
May the Lord bless you, Pastor.
Mungu atubariki.
May the Lord bless us.
Ndio maana mimi natoka Kongo.
That is why I'm coming from DRC, coming to look for you here.
Niko nakuja kukutafuta. Wewe unajifanya mwanaume, ni mwanaume.
You are taking yourself as a man, I'm a man, I'm a man.
Na uzinzi kwenda mbele.
With fornications, with fornications.
Na usherati kwenda mbele. Yuko mwanaume akupatie
Given the pulpit when you are fornicating.
Mwanaume wa wanawake wawili.
A man who of two wives.
Juu ni mwanaume wamupe madhabahu.
Because you are a man having two wives, they must give you the pulpit. You are lying to yourself.
Bongo. Hatutakubali.
We will not give it to you.
Tutapambana mpaka kieleweke.
We will fight till when we see it working.
Kama utalala lala tu.
If you will sleep as a man, you just sleep.
Amen.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Hizi verse mbili itakuwa siku za mwisho, wana wenu, wa binti zenu,
These two verses, it will be to the last days as well. When your kids, your girls, your daughters, amen, and your sons will see visions and will prophesy, and your elders, they will sleep and get dreams.
amen, na vijana wataona maono, watatabiri, na wazee watasinzia, walete ndoto. Tunaelewana?
Do we understand each other?
Ndio maana ukiongoza kanisa ni aina ya vijana nimekufa.
That's why when you are leading a church without youth, it's dead that church.
Hakuna maono.
There's no vision.
Kama ni wazee tulitabidi kwanza walale wasinzie walete ndoto.
If it's only elders, it means they must sleep first before they bring us the dreams.
Lakini wa vijana nani?
But when you are having youth,
Na hapa tu hapo mwewe hakuna mzee hapa.
and here all of you here, I don't see any elder here. I'm just seeing youth.
Muko wazee kiunduma, muko wazee.
You are just elders in salvation, but you see that power.
Lakini muko mngani na nguvu. Mtapambana tu mpaka kazi ya Mungu iendelee.
You will work till we see the work of God going forward.
Jina la Mungu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Ndio Biblia inasema, asema watumishi wenu waume kwa wake tawamiminia Roho Mtakatifu.
The Bible says, your servants, women and men, I will pour my Holy Spirit to them.
Ndio hapo Paulo anasema hivi, mwanamke
That's when Paul said, a woman,
anaposali wala kuhutubu bila kufunika kichwa, anaibisha kichwa.
when is praying or to repent without covering the head, you are ruining your head.
Wamama kanisani, mfunike vichwa.
Mothers in the church, cover your head, please. When you're in the church, mothers.
Mnanielewa?
Do you understand me, mothers?
Kama Paulo alitutukana vile akatuambia wasitupe madhabahu
If Paul insulted us and said that we mustn't be given the pulpit, it's because of mothers.
juu ya wamama. Wamama ndio balituma tunatukana na Paulo.
Mothers are the ones who made Paul insult us.
Walikuwa wanafanya vibaya,
Their dressing code was very bad.
wanakuja kifua wazi, maziwa iko nje,
Coming when their breast is out.
wanaingia kanisani, nguo huko huko.
They just come to church with 5 centimeters.
Basoma, usome fimbo ya mchungaji itakwambia kwa nini. Kwa nini Paulo alisema hilo jambo?
Go and ask why did Paul say that word.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Mulikuwa mnafanya mambo huko huko uchi.
You were wearing naked.
Na madhabahu huwezi kupata huko uchi.
When on the pulpit, you cannot claim the pulpit when you are naked.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Jina la Bwana libarikiwe.
In the name of the living God.
Na neno lingine, wakinyonyesha watoto wanaacha vifua wazi, maziwa iko naonekana.
And the other way, our children, kids, they are leaving their breast out. When their breast is out, and Paul said again, a woman,
Paulo akasema mwanamke usimpe nafasi,
do not give them the place.
lakini akafika nafasi nzuri, akakuta mwanamke wenye kutulia,
And he give us the next place. Find mothers who are cool. And he said, these mothers, when they pray, when they repent, they must cover their head.
akasema hawa mama wanaposali wala kutubu wafunike vichwa.
Do you understand each other?
Tunaelewana? Akaambia wababa, mnaposali ama kutubu msifunike vichwa, kwa sababu ninyi ni mfano wa Yesu Kristo.
And he tells the fathers as well, when you are praying or repenting, you mustn't cover your head. Because you are the example of Jesus Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus Christ.
Ndio maana tunafika sisi wamama kukutafuta
That's why we mothers want to look for you.
ubadilishe matendo yako.
That's why we mothers, we are coming to look for you and change your ways.
Amen.
Amen.
Waimbaji, mnapaswa kutoa huduma ya Bwana mmefunika vichwa.
Singers, we must give the gospel of Jesus when you are covering your head. Do you understand each other?
Tunaelewana? Hiyo ndio neno la Mungu.
That is the word of God.
Tuheshimishe madhabahu.
We must show honor to the pulpit.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Kuna watu wanashikilia
There are people who are feeling.
mwanamke asiseme kwenye madhabahu.
There are people who want the woman mustn't talk on the pulpit.
Mbona mwanamke anaimba kwenye madhabahu?
Why is the woman singing on the pulpit?
Ni mwanamke anaimba.
The woman is And he did not put away.
Akamkuta mwanamke, akamwambia nipe maji ninywe.
And he found a woman. Then he asked that woman, give me the water to drink.
Mwanamke akamwambia wewe Myahudi na mimi Msamaria.
And the woman tell her, you are a Jew and you are a Samaritan as well.
Ule mwanamke akaendelea kuongea na Yesu.
When that woman continued speaking to Jesus, among one word that says, when Jesus asked her,
Niko kuneno moja tu. Yesu alipomuuliza, nenda muite mume wako, kwa sababu Samaria ilikuwa hawaokoke.
go and call your husband, because Samaria they were not saved.
Kabidi amwambie mwanamke aende amuite mwanaume wake.
Then he had to tell the woman, go call your husband.
Mama akamwambia sina mume.
The mother said, I have no man.
Yesu akamwambia na mwenyewe naye si wako.
Then Jesus said to her, the one that you are having is not yours.
Uko na wanaume 5 na wa 6 si wako.
You are having 5 men and 6, they are not yours.
Yule mwanamke akasema, umejuaje mambo yangu?
Then that woman said, how did you know my things?
Ule mwanamke akabisa anakimbia mjini,
And that woman ran away from the city, coming from the village, ran to the city.
anatoka kijijini akakimbilia mjini, akaanza tangaza, akaanza kuhubiri, akiambia watu, nimemwona, nimemwona yule aliyetabiriwa, yule aliyetabiriwa, nimemwona.
Then he went to the proclaim. He started preaching, telling people, I saw the one I saw the whole city.
Kijiji chote watu wakaanza kimbia, watu wakaanza kutoka hapa kuingia kule kijijini, akatoka mjini anaenda kule kwenye kisima, akakuta mwanaume wa wanaume anakaa, amepitia mwanamke.
People start running away. People start running from away to the village, leaving the city to the village, to the pool. They find the man of God man seated through a woman.
Wewe kama utalalisha kalamu yako hivi huko mama utakoma.
If you make your gift to sleep, just sleep your gift.
Sisi tunasonga mbele.
Because very much.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Biblia inaniambia hivi, ati kwa ajili ya neno la mwanamke
My Bible says, but because of the word of the woman,
kijiji cha Samaria wakaokoka.
the old Samaritans were saved.
Napenda kusemesha ujumbe iliyo ndani yako.
I want to come and boil the gift that you have.
Sikie wivu ya kumtumikia Mungu.
You must have that jealous of working for God.
Uwe kijana, uwe mama, uwe baba, uwe kikaka, uwe dada, uwe baba, acha dhambi, wewe ukazae matunda.
It doesn't matter you're a mother, you are a youth, you are a father, you are a brother, you are a sister, you are a father. Leave sin. Go and be fruitful.
Hakuna kingine kinanileta.
There's nothing that brought me here beside that one.
Umezini yatosha,
You have fornicated a lot, is enough.
umeua yatosha,
You have killed enough.
umetoa mimba yatosha,
You have done abortion enough.
umeloga yatosha,
You have used enough.
umeiba yatosha,
You have stolen enough.
umechukua madeni ya watu yatosha.
You have taken debt enough.
Acha sasa utubu, wewe ukazae matunda.
Live now and repent, so that you might be fruitful. Go and be fruitful.
Yesu ana haja na mtu.
Jesus is in need of a person.
Mungu atubariki.
May the Lord bless you.
Acha nigusie ushuhuda.
Let me touch on the testimony again.
Saa hizi acha nigusie ujumbe kidogo.
Let me go to the message a bit.
Kesho nitagusia ushuhuda, nitamalizia ushuhuda siku ya Jumapili.
Tomorrow I'll touch on the testimony, but without giving the gift.
Nikwambie tu ujumbe.
Let me give this as a testimony.
Kesho tuseme ushuhuda kidogo na siku ya Jumapili.
Then tomorrow I'm going to give a little bit of the message.
Si ndio kanisa?
Is it the to the church?
Amen.
Amen.
Mungu aliniambia nikwambie hivi.
The Lord spoke to me and told me that I must tell you,
Hizi ni siku za mwisho.
these are the last days.
Akaniambia hivi, sitaki watu wapotee.
And He told me, I want my people to be lost.
Wende uzunguke makanisa, uambie watu wangu, nataka watu waamshe karama zilizo ndani yao.
Go to all churches. Tell my people, I want people. They must wake up the gift that they have.
Kama wamefanya mabaya, uambie yatosha watu sasa.
If they've done bad things, tell them that it is now enough. They must repent.
Kama mtu ana kwenye ndoa ya alioa mwanamke wa pili,
If a person is having a second wife, leave now, it's enough.
aache sasa. Akaniambia wewe unaingia na manyumba za watu.
He said that you must even enter their houses.
Ukikuta mwenyewe na mke wa pili, waambie waachane.
If you find someone who's having a second wife, tell them to leave, to separate. I was afraid.
Nikaogopa. Amen.
Amen.
Lakini kama najua uko kwenye ndoa,
But if you go to a marriage,
uliolewa na mwanaume ana mke wake,
you are married to a person who is having another wife.
bali achana tu.
They divorce. Do you understand me, church?
Mnanielewa? Hiyo ni ndoa ya mtu.
That marriage is for someone, it's not yours.
Uko kwenye ndoa ya pili, ule mwanaume uko na wanawake wawili.
You are on the second marriage, second office. The man who's having two wives.
Niko nasema mwenye atasikia asikie, si ndio?
I'm saying this for those who want to hear, they must hear this.
Na inajua watu wanakuwa na masikio mazito.
And I know They don't hear.
Tunasoma Yakobo 1.
We are going to read Jacob 1. Jabez.
Nasoma kitabu cha Yakobo.
James here.
Tunasoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wake wa 19.
We are going to read in James 1. James 1:16.
Yakobo 1:19.
19 nasema hivi.
62.
Tunakwenda kusoma Yakobo 1:16.
19.
19. Yakobo 1, waraka wa Yakobo 1:19. Tunasoma katika jina la Yesu. Hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema.
Kila mtu awe mwepesi wa kusikia. Mnasikia? Msikia ya Yesu kunatangaza. Masikio yenu yasikie. Twende sasa kwenye Luka. Tuko kwenye ujumbe.
Luka, Marko
Kwenye Marko. Samahani, Marko tunasoma 10. Marko 10. Tunasoma mstari wake wa 6 mpaka wa 11.
10:6-11 tunasoma.
Ninasema nini?
Inasema hivi: Lakini tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu
Tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu,
aliwafanya mume na mke.
wakati alikuwa anatafsiri Kiingereza, ili tuchukue muda.
Amen.
Mpe mwenzako mwingine maji. Tumalizie hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka watu waelewe tunachokiongea. Juu kuna watu wakishaona wanaachana, aseme ashakaolewa nafasi nyingine. Ndio, aliolewa ni Biblia. Mungu yuko anaona ni ndoa tu.
We want people to hear, because when people they separate, they start saying that is now married and I must now find another one.
Twende wapi? Twende soma wapi?
Tunasoma Marko mstari wa 10 sura ya 6 hadi 8.
Anza. Inasema hivi.
Nasema hivi: Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake.
Tangu mwanzo Mungu aliumba mke na mume.
The beginning, the Lord created people and man.
Kwa sababu ya hilo, mtu atamwacha mama yake na baba yake,
Because of that, a person shall leave the father and the mother and go with the wife.
ataambatana na mkewe. Hawasemi utaacha mama yako ndio apatane na mumewe.
They are not saying that you shall leave the mother and go.
Baba ataacha mama yake na baba yake, ataambatana na mke wake.
The father will leave, shall leave his family and go with the wife.
Baba tupo.
Fathers, are we there?
Hamnaanza nungunika.
Are you now twisting?
Hii ni maandiko.
This is the scripture.
Utaacha baba yako na mama yako,
You shall leave your father and your mother and go with your wife.
utaambatana na mke wako. Mnanielewa?
Amen.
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 Lakini kuna kuta leo baba ameoa,
But you are finding nowadays a father and a father still busy with their family.
angali anaambatana na wakwao. Wewe uko mwanaume.
You are not a man.
Twende baba.
Yes, let's read.
Na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Watakuwa mwili mmoja.
They will be same. They shall become one.
Hata wamekuwa si wawili tena,
Hata wamekuwa si wawili tena,
They are no longer two,
bali mwili mmoja.
bali mwili mmoja.
but one thing, one flesh.
Twende.
Basi
Basi
Before that,
alichokiunganisha Mungu
alichokuunganisha Mungu,
what the Lord has joined
wanadamu hawezi kukitenganisha.
mtu asikitenganishe.
together, let no man separate it.
Twende. Kwa nini pale
Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza
Walipokuwa nyumbani, wanafunzi wakamuuliza
And for those disciples who were in the house, they asked him
habari ya neno hilo.
habari ya hiyo neno.
against about the same
Akawaambia,
Kawaambia,
matter.
kila mtu atakayemwacha mke wake na kuoa mwingine azini juu
And he told them,
kila atakayeacha mke wake na kuoa mwingine afanya nini?
yake.
and for everyone who leaves his wife, go to the second wife, is
Twende. Twende baba.
Na mke akimwacha mume wake na kuolewa na mtu mwingine azini.
fornicating.
Twende baba, uende tendee baba yangu. Amen. Sio unaweka maiki mbali. Mtumishi Huwa naiweka hapo kwa sababu bado sasa kusoma andiko langu. Jina la Bwana libarikiwe. Naifunga tu naiweka hapo.
Amen.
Tunapaswa kukimbia haraka.
We are running time.
Tunaona muda ni mdogo sana.
We want to save time. We are in a short period of time.
Unapooa mwanamke aliyeachwa,
When you get married to a late woman, you are fornicating.
umezini.
Do you understand me, church?
Mnanielewa? Ukioa mwanamke aliyeachwa
If you get married to a woman who is separated, you are fornicating.
unazini. Hatutawapakana mafuta.
Stop applying lotion on us.
Kama wewe uko humu,
If you are here,
ni tuko tunapenda uende mparadiso,
we want you to go to the paradise.
usiende jehanamu.
You mustn't go to hell.
Bako mnakuwa mnajidanganya tu.
You are deceiving yourself.
Unakuta mtu alifanya harusi.
You find a married person.
Kuko njia mbili.
There are two ways.
Kuna mtu alifanya uzinzi akabeba mimba kadhaa, huyo ni msherati, mzinzi.
They are the one who fornicated, and he was pregnant, then he gave birth. That one is just a fornicator. We understand, just a fornicator.
Kuna mwingine
And they are the second choice again.
ameolewa akatoa mali, hawakufanya harusi kanisani, akiachika anazini.
Who is married? They give lobola to their house. They never did a wedding in the church. When you separate, you are fornicating.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Kwa maana nikufungue vizuri,
I want you to open your eyes nicely.
kwa sababu akishakuoa akaweka mahali, ukakaa kwenye ndoa, ukazaa watoto, ukaja ukasema mwanamke namwacha,
Because if you get married and they give lobola, you stay in marriage and you give birth, and then you start to say to come and say that I want to leave this woman.
nilikuwa sijafanya harusi.
I never did a white wedding.
Lakini vile wazazi walipokea mahali, mbingu ziliona na mbingu zikaandika, huyo ni mke wako.
But if the parents receive the lobola, the heavens saw, and the Lord and the heavens wrote, is your wife.
Amen.
Amen, church.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God, church.
Ndio maana kama wewe uliachika,
That's why if you separated, just stay there, you never get married.
kaa tu, hakuna kuolewa. Pambana na maisha.
Fight with life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Ili uone kama utafika mbinguni.
If it's in that way, then you reach heaven. But if you get married to the second one, oh, amen.
Amen. Kama uliachwa, kuwa muombaji basi.
If you were left behind, just be a prayer warrior.
Amen.
Amen.
Huwa naomba nguvu
Just pray for power, so that God must give you power, must strengthen you.
ili Mungu akutie nguvu.
You mustn't get married to the second one.
Usioe. Ukioa na mwanamke wa pili
If you get married again, you are marrying the second wife.
unakosa mbingu.
You will lose heaven.
Jamani, wakikwambia moto wa jehanamu,
People, beloved, if they tell you the fire of Gehenna,
hata kuoa unaweza ukaacha,
even to get married, you can live it.
unaweza kuvumilia mwili.
You can sustain the body.
Moto wa jehanamu hautaweza.
Because the fire of hell is very bad.
Tuko pamoja?
Are we together, church?
Kuko verse moja kusomea siku moja hivi, mwa siku mbili.
There's a verse that I'm going to read to you in these 2 days that are coming.
Aseme tajiri na Lazaro.
A rich man with Lazarus.
Tajiri alikuwa tajiri na mali mengi.
The rich man was a rich with many properties.
Lazaro kalikuwa kama masikini, kalikuwa na vidonda, kalivumilia.
And Lazarus was just a poor man. He was having some wounds, but he sustained it.
Siku kalifariki, kakachukuliwa mikono ya Mungu.
When he died, he was taken to the hand of God.
Tajiri naye akafa, akachukuliwa mpaka kuzimu mwa ile moto.
And the rich man died as well. Went straight to hell in that fire.
Alipoinua macho mwa ile mateso mengi, akaangalia,
When he raised his eyes in this all sufferings, he looked
akamwona Ibrahimu na kale ka Lazaro kako mkifua, kanatulia.
and saw Abraham. And that Lazarus, poor man, out, not moving, just relaxing.
Ukisoma Luka 16:19 utaona hiyo maneno niko naongea.
When you read Luke 15:16, you will see all this story that I'm talking about.
Luka 16 mstari wa 19
Luke 16 to 16.
utaona hiyo maneno niko naongea.
You will see all this way that I'm speaking about here.
Uendelee kusoma mpaka mwisho, ndio utajua kama niache tu dhambi.
Just go down reading. Then you will discover and know that I must just leave sin.
Ule tajiri katika mateso, tajiri katika mateso akamwambia Abrahamu, baba,
The rich man in all sufferings. Tell Abraham, Father,
umwambie Lazaro
tell Lazarus Must just take a finger and put in water.
akiweke kwenye maji, toni tu ya maji
Just a little of the drop of water.
kilidondokea hapa,
If it falls under me, to me,
nitatulia.
I will cool down.
Akamwambia uko mbali, dunia ulipata raha, ulikula dunia, mwenzako aliteseka,
And he said, you are too far. In heaven you are enjoying. On earth you enjoy yourself. I myself, I was suffering here on earth.
hakukuwa na kumsaidia, hakukuwa na kumlisha, akaumwa na vidonda, hana wake, lakini akalinda roho,
I was not having anyone to help me, no one to feed me. I was even in wounds. I was not having a wife. But I kept my heart.
akalinda nafsi pamoja na mateso, alilinda nafsi.
I kept my soul. With all sufferings, I kept my soul.
Pia mwenzako mkono, mwambie katika mateso linda nafsi.
Shake your head with your neighbor and tell him in sufferings.
Amen.
Amen.
Hiyo ni ujumbe wa kwanza.
That is the first message.
Tunaenda ujumbe wa pili.
We are going to the second testimony.
Akaniambia tuambie watu wabatizwe maji mengi.
And he tell me to tell people they shall be baptized in water.
Akasema waambie wachungaji mubatize watu.
Tell pastors, baptize people.
Watu wasikae bila kubatizwa.
People mustn't stay not being baptized.
Akasema parapanda inapolia,
When the rapture comes,
watu wakibaki pamoja tawadai wachungaji,
if people remain, other ones will be asked by the pastors.
kwa sababu aliwapa
Because he gave.
wanashindwa kufanya vizuri.
They are not working well on their duty.
Mungu atuhurumie.
May the Lord have peace on us.
Amen.
Amen.
Akasema mwe muwe mnabatiza watu.
He said, you just keep on baptizing people.
Kama ataendelea na dhambi zake, mwe mnakuwa mlinawa.
If you go back to his sins, you must just wipe your hands.
Mnaimbisha wapagani.
Come again, sorry.
Mnaimbisha wapagani.
You are making a pagan to sing.
Mtu hajabatizwa maji mengi anaimba.
A person who is not yet baptized just singing is a pagan.
Huyo ni mpagani. Tusome, tunaenda sasa Marko 16
We are going to Mark 16.
16,
mstari wa 16.
Mark 6.
16, 16. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasemaje?
Aaminie na abatizwe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Panda hapo juu 15, kuanzia 15.
15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndiyo. Kwa kila kiumbe kisikie neno la Mungu.
Everyone to hear the word of God.
Bakaanza neno la kwanza, mtu akiamini. Ndio la kwanza hiyo.
The one who's
Maanake wewe hapo kama hujabatizwa ulikuja kuamini, ungali naamini hujaokoka.
so for you who's there, you came to be saved, you are not yet born again.
Mnanielewa?
Amen.
Amen. Mpe mwenzako mkono, mwambie kama hujabatizwa wewe unaamini haujaokoka.
Amen. Shake your neighbor and tell him, if you are not yet baptized, you are a pagan.
Kama unataka maisha yako batizwe ndio utaokoka.
If you want your life, be baptized, and you shall be saved.
Twende na neno lingine.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini,
Mnanielewa? Maneno mangapi hapo wanasema? Mangapi?
How many words are they speaking about? Only two.
Mawili. I'm sorry.
aaminie na kubatizwa ataokoka.
Surely I say to you, whoever does not receive the kingdom of
Basi matatu haya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuulizane, wewe ndio kae baba yangu. Kama sasa haujabatizwa, umeokoka?
if you are not yet baptized, are you saved?
Kama hujabatizwa umeokoka?
If you are not yet baptized, are you saved?
Auone kama uko mzambi?
Are you not seeing yourself in sin?
Ubatizwe.
You must be baptized.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Mimi nilibatizwa nikiwa na miaka 12.
Me, I got baptized when I was 12 years old.
Nilijazwa Roho Mtakatifu nikiwa na miaka 8.
I was filled with the Holy Spirit when I was 8 years.
Nikabatizwa nikiwa na miaka 12.
And I got baptized with 12 years.
Mlozi akaniloga sasa.
Then the witch now came to witch me.
Hakuweza.
He never succeeded.
Kwa sababu ndani yangu mlikuwa damu ya Yesu Kristo.
Because in me, I was having the blood of Jesus.
Kuna acha mtoto awe mpagani.
You are leaving your child to be a pagan.
Haujui kenye kitamtokeaka maisha.
You don't know what will happen to your life.
Kumbe mkabidhi maisha yako mu Yesu Kristo.
Just give your life to Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Usiwazie kama nilikuwa niko mgonjwa.
Don't think that I was sick always.
Wakati nilijazwa Roho Mtakatifu Na miaka 8, miaka 12 nikabatizwa maji mengi, nikakuwa kule mkukomana ndo nikaolewa.
When I was filled with the Holy Spirit, I was 8 years to 12 years. I was baptized in water. Then I now became a grown up. In growing up, that's when I got married.
Kwenye nenda olewa nyumba za wachawi.
When I got married, I got married to the rich people houses.
Kuna waza tu niko ujuta endako wapi kute wachawi.
Just thinking of that, I'm there, I'm there, I'm there, you don't know where you are going.
Lakini maisha yako napaswa uyakabidhi Yesu Kristo
But just give your life to Jesus Christ, so that you must live it.
ili ayalinde.
Do you understand me, church?
Mnanielewa? Sisi tulipambania kubatizwa.
As we were fighting for being baptized,
Hatukuwa kama watoto wale wakaidi.
we were not like these kids of nowadays who do not be baptized.
Mie siyasikia kubatizwa.
As we were forcing the pastor to baptize us,
Haujasikia kupatia Yesu maisha.
if you could feel to give Jesus your life,
Watu wajinga tu.
people are just foolish.
Ni siyasikia kuba nao wanaume nao garso. Siyasikia kubatizwa.
Me, I haven't feel yet that I must be baptized. I haven't feel yet.
Utakuja kujuta.
You will come to regret.
Haujui lenye liko mbele yako.
You don't know what is ahead of you.
Nilikuwa niko mzima, nikawa bibi niko mzima.
I was now a grown-up woman, fine.
Sikujua kama jaribu siko mbele yangu.
I never knew that I'm having some temptations in front of me.
Lakini kwa sababu maisha yangu niliapa Yesu.
But because of I gave my life to Christ, when the witch wished me, the heavens stood.
Wakati mchawi aliloga, mbingu zikasimama. Kile kidonda umeona, usiwaze kama kiko hapo, usiwaze kama kiko hapo.
The wound that you saw, don't think that is on the breast.
Usiwaze kama kiko hapo mguu.
Don't think that is on the leg.
Yote kiko hapa, hapa pako wazi.
It's here in the middle. This part is open.
Kitofu sina.
I don't have
Humu wote mko wazi hapa.
this thing here, I don't have it. It's empty.
Nilipima kufungua hapa nikasikia baridi inaingia, nikaendelea kukafunga.
I tried to open it and I was like feeling the coldness coming in me, then I closed it again.
Wewe uko salama?
You are fine.
Kidonda cha miaka 25, 15.
A hood of 25 years.
Na si dawa, na sitibiwi, na siaonanaka na dokta.
I don't take any medicine, and I'm not being answered, and I've never met with the doctor.
Na tumbo lipasukaka, mtumbo ukatoka ukakatika nikamtupa.
When the wound was broken into two pieces, and some of the marriage came out,
Na si dokta mwenyewe alifanya hivyo.
and it's not even the doctor who did it.
Mungu kwa sababu aliona ninamtumikia ningali mtoto.
But because God saw the way I was serving him when I was still young, I started moving around.
Ninaanza hangaika, ninakosa msaada.
No help.
Ndio Mungu akaingia muombaji akaniombea tumbo ikapasuka.
Then God went through a prayer warrior, come and pray for me, and the wound was broken.
Unawaza ni mzaa mtu kutoka hapa kwenye nilikuwa.
You think it's just easy for me to come where I came from?
Kabidhi maisha yako ndani ya Yesu Kristo.
Give your life in Jesus Christ.
Dunia inanuka.
This world is ringing.
Dunia kuna ubaya.
This world is full of bad things.
Mulele watoto wenu katika njia ya kweli.
Raise your kids in a good way.
Baba alitulea tuko watoto wazima kabisa.
Our father raised us, we were fine with the good conditions.
Lakini alikuwa shangaa kwenye naolewa.
But he was not surprised when I got married.
Niisha zao watoto ndio tumbo hii wananiloga.
Give birth to kids, and that's why they now waiting my hope.
Unakutana kwa mama tukameolewa kanafanya kiburi.
You find my mother, because it's married, is now proud of herself.
Unajua nini iko mbele yako?
You know what is ahead of you.
Ndio maana kila mmoja kabidhi maisha yako mkononi mwa Mungu.
That is why everyone, give your life to Jesus. You must be baptized and leave sins and look for Jesus.
Batizwa, acha dhambi, tafuta Yesu akulinde.
He must guide you.
Hakuna ingine ilinzi inazidi Yesu Kristo.
There's no nothing guidance that is beside Jesus.
Hakuna.
There's no other guidance beside Jesus.
Mimi nilipambana na mchawi hivi.
Me, I was fighting with the witch like this.
Kuna kuongelea utukufu wa Mungu.
I'm showing you the glory of God.
Nilipambana na mchawi live.
Fighting with a witch life like this.
Niliishi nyumba yake, nilikula chakula chake, nikakuwa na kuna muda nalala ndani ya nyumba yake.
In his life, in his house, I ate a high food. I was even sleeping in a house, but she failed to kill me.
Kuniua kukamshinda. Sababu sikuwa mtu wa kawaida.
Because I was not just an ordinary person.
Maisha yangu yalikuwa mikono ya Mungu.
My life was on the hand of Jesus.
Sikukomala mtoto mtundu kama wengine.
I did not grow up like the kid of nowadays who are just
Nilikaa niko mdogo nikabidhi Yesu maisha.
stubborn. I stayed when I was still young and I gave my life to Jesus.
Lakini kuna kuwa mvulana, upo tu hautulii, mtoto wa kike hatulii, haujui kesho kuna nini.
But you are finding a girl today, you are just stubborn. A woman who is stubborn cannot even understand. You don't know what is going to happen tomorrow.
Niliwaambia hivi, mlikuja South Africa, siwazi kama mlikimbia mchawi.
I told you that. You came to South Africa. You might think that you run away from the witch.
Mchawi anamkimbiaga kama unaikala kwa magoti.
The witch will run away from them if you are Jesus.
Usidanganyike, nilikimbia mchawi.
Do not deceive yourself that coming to South Africa you run The temptations.
Amen.
Amen.
Tunatembea na ingine mjumbe.
We are going to the other testimony.
Baada ya kubatizwa,
For before being baptized,
ufanye basi kuimbisha hapa na ubatizwa.
you mustn't be singing here when you are not yet baptized.
Mpagani hawezi akaimbia watu.
A pagan cannot sing for people.
Hata wako wanabembeleza makanisa ya ngali ya mwanzo mwanzo bongo.
Even though they are saying that these churches are the ones that started now, no, a pagan cannot sing here.
Wawakusanye waende waweke maji.
They must gather them and go baptize them.
Sasa mwende mkazae matunda.
Then you can now go and be fruitful.
Ndio Biblia hiyo.
That's what the Bible says.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Ndio maana leo mko mnaolewa na wapagani.
That's why nowadays you are now going to marry the pagans.
Mnaoa mpagani.
You are marrying pagans.
Ukutana mwanamke na mwanaume hakuna utiifu.
You find a woman and the woman, there's no submissive.
Watu walikosa upendo, kugombana tu kila siku.
People, there's no love in their house, just fighting every day.
Kuna upendo katika ndoa.
There is no love in marriage.
Wapagani wawili walioana, tena wapagani wa kanisani ni wabaya kuliko mpagani wa nje.
Two pagans. And the pagans who are in the church, they are very fair than the pagans who are out of the church.
Kwa mpagani wa nje angali ataokoka, lakini mtu alishakuwa kanisani anang'ang'ana na dini.
A pagan who's outside can still be saved. But you are in the church and still with holding on to the religion.
Unaona niko dini fulani, kumbe yeye ni mpagani.
Instead, when you are a pagan in the church, you don't give tithe, you don't give offering, you give vows and you don't fulfill it, fornication, you put it on top, many debts.
Toa chakula hatoi, toa sadaka hatoi, anaweka naziri halati, usherati anaweka juu, madeni ya watu juu. Hivi ukivua watu manguo hapo,
If you are the way people here now, they are having some chains on their waist.
mailinzi wameweka. Ili haitakusaidia.
That chain cannot help you anything.
Nikumbuka siku moja
I remember one day in DRC Congo,
kule Kongo walikuwa wanatafuta watu wenyewe wana zile shalo za kuchanja chanja mwili.
they were looking for people who are having those signs of the witch doctor.
Watu wanaanza kujificha,
People, they started hiding themselves.
bakikuta kumwili wanaweza nasema wewe ni ule wa porini, wewe ni ule maimai.
When they find it on you, they say that you are in my mind, you are a rebel. You are a rebel.
Hamkuvisikia?
If you ever never heard of that,
Wewe ushakamaliza mwili yote wanachanja.
you use the your whole body with the mark of the witch doctors.
Hata utaniambia Yesu, tukiwa ndani ya Yesu muna raha.
When you are in Jesus, there's a big joy.
Hiki kidonda niko nacho, unajua nishatembea nacho namna gani?
This wound that I'm having here, do you know how have I worked with this wound?
Nilishatembea na hiki kidonda
I've worked with this wound many places.
na siweki nani ya kuzuia
And there's nothing, there's no any bandage on me.
wala niweke vitu vingine, hakuna.
Or put any other things on me.
Naweka tu nguo, ni kila chakula.
It's just
Chakula kishuka mkinywa.
when I eat food.
Usicheke, si mambo ya kucheka.
Don't laugh, there are not things of laughing.
Unisikize niko na kuongelelea.
Listen to me carefully.
Siwazeni Musa kuona mtu wa tumbo waza aje akutafute we mtu.
Don't think that is a joke. Seeing a person whose womb is open coming and look for you, you are having a pit in your life, a big problem in your life.
Uko na balaa maisha. Kuona mtu atoke Kongo na tumbo waza na
Seeing a person coming from DRC with the one that is broken, coming to you here in South Africa, you is not an easy thing.
hilo hakuto uzae matunda. Haiko mzaa.
Don't laugh.
Waza kujiuliza, mimi mzima nifanye je?
Start asking yourself questions. I who still are for find, what should I do?
Mimi mzima nifanye nini?
Me who still okay, what should I do?
Kwanza uliza nafsi yako.
Start asking your soul.
Kwa nini mama anapambana na Yesu?
Why is this mother fighting with Jesus?
Anamsema Yesu wake.
Why is this mother speaking about this Jesus?
Mimi niko salama.
Me, I'm okay.
Tumbo yangu wazi.
My home is broken. It's open.
Wewe yako nzima.
You, yours is okay.
Pumzi yangu inapita hii.
Your breath
Yako haipiti.
is not coming out from the home, it's coming out from the.
Nikila chakula inapita hapa, natoka nje.
And the food, when she eats the food, it comes out from the wound here.
Wewe yako haipiti.
But you, yours not coming out.
Kisha mbele za Mungu namuonyesha meno.
And when you're in front of God, you are just showing him your tears.
Siko na kuangalia.
Start watching him.
Unaweza kama unaongea na mtu ama unaongea na Mungu mwenyewe.
You think that you are speaking to a person when you are speaking to God himself.
Tuongee.
Let's discuss.
Mtu anataka kwenda kufanya operation.
When a person goes to be done on an operation,
Bale badokta wanakimbilia nini?
those doctors, why do they run?
Si wanakimbilia mbio wafunge baridi siingie.
They run to the place whereby they must go so that that breath mustn't come in.
Sasa mbona mie baridi hapa pako wazi, nikila chakula natoka nje.
So me here, mine is open. When I eat the food, it comes out from here.
Miaka 25.
25 years old with
Akuona Kuona miaka kwa ile picha.
Didn't you see the years on the picture?
Mliona miaka kwa ile picha, si mliona?
Did you see years on the picture?
Unaona kama ni miaka kidogo ile.
You think 25 is too little?
Mpaka hivi kidonda kiko wazi.
Till now I'm speaking to you, the wound is still open.
Kibichi kibichi ndicho mnakiona kwenye picha.
The wound is not on the picture.
Kisha wewe mzima na liko zini tu.
Then you now fast. You are just keeping on fornicating, drinking, smoking cigarettes.
Ulewe, uvute sigara. Amen.
Amen.
Kama umevuta yatosha.
If you're smoking, you have smoked enough.
Kama umezini yatosha.
If you're fornicated, you have fornicated enough.
Badilisha maisha.
Change your life and give it to Jesus.
Yakabidhi Yesu. Na ndio maana umeshakuwa na magonjwa ya ukimwi.
That's why you are now having nowadays HIV.
Unaweza ishi siku za kuhesabia.
You are living in numbered days.
Nimeingia Tanzania, kuna watu walishuta, kuna watu walitubu.
I went to Tanzania. There are people who smoked. There are people who repented.
Mungu akaniambia waombee wagonjwa wa ukimwi.
And the Lord told me, pray for them, they are sick. HIV.
Akaniambia fika mkanisa tuambie watu wote wasimame.
Go to church and tell them, all of them to stand up.
Naambie wanyoshe mikono wote.
And tell them to raise up their hands.
Mwale bali mko wagonjwa wa ukimwi.
In those there are people who are sick HIV.
Wataponea mle mle ndani.
They will be healed in the church.
Nikaanza omba.
Then I started praying.
Nikamaliza kuomba.
When I finished to pray, I went back to DRC.
Nikajirudilia Kongo. Siku nimerudi tena Tanzania.
When I went back again to Tanzania, I went back to Tanzania near the church.
Nasikia mwa hiyo kanisa dada mmoja ananiambia mama yangu alipona ukimwi.
A woman telling me, my mother got healed HIV.
Baba alikuwa alimwachia.
My father is the one who left her HIV.
Wakati ulisema wasimame, mama alikuwa mle ndani kwa sababu alimtafuta Yesu.
When I said to stand them, the mother was in there also. But because she looked for Jesus.
Na wewe una matatizo, una magumu.
And you are also having problems. You are having problems.
Hivi mko hapa, kuna mtu anashika pesa hazishikiki.
The way you are here, there are people who are touching the man is not stable.
Uko kwenye vizazi viliolaaniwa.
We were in a family that is cursed.
Mlikuja na wengine leo ni matajiri kwa sababu ya dhambi ulizonazo.
We find many people who are wealthy today. But because of the sins that you have, God cursed you.
Mungu alikulaani. Uguse kwa hiki hakiendelee, ukigusa hiki hakishikiki.
Everything that you touch, not working. Everything that you touch, not working.
Utubu.
Repent.
Amen.
Amen.
Niko naonya watu masiku.
I'm owning people nowadays.
Mtu anakuambia toa utabarikiwa.
People who will come and tell you that give, you shall be blessed.
Lakini neno kubwa, tubu utabarikiwa.
But the big word is that repent and you shall be blessed.
Ukitubu dhambi, baraka zinashuka.
If you repent your sins, the blessings will follow.
Hata utoe kama uko na dhambi, ile sadaka yako atampa mtu mwingine.
It doesn't matter how much you give. If you are still sinning, that offering that you are giving, it will be given to someone else.
Kumbuka zile talanta waliachia watu watatu.
Remember the three gifts that were given to the people.
Huyu watano walimwachia talanta tano huyu mmoja.
The fifth one was given 5 gifts.
Huyu mwingine wa pili akamwachia talanta 2.
And the second one was given 2 gifts.
Huyu akamwachia moja.
And this other one was given 1.
Lakini huyu wa kwanza alipambana akapata nyingine 5.
But the first one, she fought. Then she got another 5 to 10.
Ikawa mwingine akapambana, mwenyewe alikuwa na 2 akapata nyingine 2, ikawa 4.
And the other one again worked. The one was having 2. And he got another 2. Then she became 4.
Huyu wa moja akaenda akaizika,
The one was having 1. He went and deep down and
akutumikisha ile karama.
he did not use the gift that she was given.
Na Mungu aliniambia hivi, waambie watu yoyote niliyempa karama hata alitubu dhambi, kama akutumikisha ile karama
And the Lord told me this. Tell my people, everyone that I gave him the gift, it doesn't matter you repent your sins.
ndipo hata
If you did not use your talent,
ndamtai ile karama niliweka.
I will ask the gift that I gave you.
Kama ule mtu nilimtuma duniani, nikampa karama, nikamwambia nenda utumike, akafika duniani akutumikisha ile karama, mwambie hatafika mbinguni.
If that person, I send him to the world, and I gave him a gift, and I tell him to go and work, and when you arrive on earth, you never use the gift that you were given. Tell him that will not reach heaven, not go to heaven.
Ndio akaniambia kila mmoja, na kama unasikia kama roho yako mko karama,
And tell me, everyone, if you feel in you like you are having a gift, use that gift.
chochea ile karama, chochea karama.
Use that gift.
Atakuja kukuuliza kwa nini mama alitumika na maumivu, wewe ulikuwa wapi?
You will be asked, why did this woman work with all the pains? Where were you with your gift?
Utasemaka nini?
What will you say to God?
Mungu alinitoa mbali kusudi nikufikie wewe,
God took me from far for me to reach you, so that I must come and wake you up.
ili wewe nije nikuamshe.
Nilitoka Uvira, mimi sikuzaliwa Uvira na sikukomalia Uvira.
I came from Uvira, South Kivu, but I was not born in Uvira, and I never grew up in Uvira.
Nilikulia huko mbali, sikuonaka barabara, tuliozaliwa hatujui barabara.
I was in a deep village where I was born. I was born to a place whereby I don't know the road.
Tukakaa fasi, hatujuaki ndizi, hatujuaki matunda, hatujuaki sukari.
I stayed to a place whereby I don't know the bananas or any fruit or any sugar.
Ndio kwenye nilizaliwa.
That's where I was born.
Wakitupatia ndizi tunakataa.
When they give us a banana, we refuse it.
Tulikuwa tunaona tu vyetu, tunaona bibi ya Ulaya na maharage na mihindi na ng'ombe.
What we were seeing is only potatoes and beans and meat, mealie meal, and cows.
Lakini leo kwa sababu ya Yesu Kristo tunatembelea mamiji.
But now, because of Jesus Christ, we are walking to the nations, to the cities.
Amen.
Amen.
Ndio maana nakwambia mu Yesu mko raha.
That's why I'm telling you, in Jesus there's joy.
Ndio maana weka Yesu moyoni mwako.
Put Jesus in your heart.
Acha dhambi.
Leave your sins.
Kubali kukuwa na Yesu Kristo.
Accept to be with Jesus, so that the Lord Jesus must make his son and heaven be honored on earth.
Ili Yesu akufanye mwanao. Ili upate heshima. Hakuna heshima nyingine kama ni kukaa ndani ya Yesu.
There's no any other respect than staying in the Lord.
Tusome neno la mwisho tuombe Mungu.
Let's read the last scripture and then we pray.
Tunasoma kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 12, Mtakatifu 12.
We are going to pray. We read in John 12, 12.
12:12 Yohana anasema hivi.
John 12, 12.
Mstari wa mstari wa 26.
12:26 inasema hivi Yohana.
John 12, 26.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Sasa nakatala heshima ya Mungu.
You don't want to be by Jesus.
Mtu akinitumikia, anifuate, atubu dhambi, atendee mapenzi yangu.
If a person will serve and live his sins and walk through my thing, man, if a person works for me, I, the Lord Jesus, he will stay in the next to me.
Mtu akinitumikia mimi Yesu Kristo atakaa karibu yangu. Mtu akinitumikia baba yangu, yaani Mungu, atamheshimu.
If a person works for me, my Father in heaven, the Father himself, God, will respect you. You will be respected.
Unasikia utamu? Kuna heshima kama Mungu kukupa heshima.
There's no honor than God himself giving you honor.
Wewe uko nalia, unadharaulika.
You are the one who's making yourself to be embarrassed.
Unalia familia yako haikupendaki.
You are crying that your family does not love you.
Mungu akikuheshimu, akakupa pesa, hata ulikuwa mtoto wa mwisho,
If the Lord honors you and gives you money, it doesn't matter you are the last born.
juu ya ile heshima ya pesa,
Because of the honor of money,
hawatakuwa wanasema neno msamaha ya kutafuta.
they will not be saying anything in the family before they look for you. They will look for you first.
Juu Mungu amekuheshimisha, anakupa pesa.
Because the Lord gave you honor and gave you money.
Wakitaka kufanya kikao cha familia, unakia sikia sasa fulani kwanza aseme neno.
If they want to do a family meeting, they will come and say first, let brother so and so to say a word first.
Hakuna ingine heshima kama ni kumtumikia Yesu Kristo.
There's no any other honor, any other respect that you get on earth if you are not worthy, you are not serving God.
Simama tuombe Mungu.
May you stand on your feet, you are going to pray.
Bwana Yesu anatuuliza, ni mtume nani mavuno? Watu wenye dhambi wapotea, watolee neno la wokovu. Mungu wangu, sema nami, uniguse sasa kwa makao. Mungu wangu, Acha tuwe pamoja na wewe. Tunaamini damu ya Yesu Kristo. Hakuna wengine heshima kama ni heshima kukaa ndani yako. Na ndio maana tuko hapa leo katika kanisa. Acha kila mmoja ajisikie kuwa pamoja na wewe. Tunataka tuombe msamaha. Wangapi wenyewe wanasikia kubatizwa kwa hii mkutano tumalize, tuingie kupentekoste? Wanasikia wakajiandikisha Pentekoste wakabatizwa kama hujabatizwa.
How many people who want to be baptized?
Weka mkono juu.
If you are there, just raise up your hand.
Weka mkono juu ukijisikia.
If you are there and you feel to be baptized, just raise your hand.
Huo wa kanisa ya Sinai, huo wa hapa.
It doesn't matter you're from the Church of Sinai or Shiloh, just come forward.
Sogelea hapa katikati. Wa kamera rudia nyuma, sogelea hapa katikati, sogelea hapa katikati.
The one with the camera, go behind and just come forward.
Ukisikia kubatizwa.
If you feel being baptized.
Mataifa wanakufa, hawajui Yesu na wokovu. Tunakuambia tuambie, neno la wokovu wake Yesu Mungu wangu, sema nami wa unagusa sasa kwa makao. Mungu wangu we, sema nami we, mimi hapa unitume sasa. Nani atakubali atumwe? Nani atakubali atumwe?
Who will accept to be sent?
Nani atakubali? Nani atakubali Mungu amtume?
Who will accept to be sent? Who will accept to be sent?
Yesu anaanza atume.
Jesus is saying, you want to send people.
Nani atakubali amtumikie?
Who will accept to work for Jesus?
Nani atakubali amtumikie Yesu?
Who will accept to serve the Lord?
Dunia inaenda kuisha, lakini kuna watu wenye dhambi.
This world is reaching to the end. Then there are people who are still sinning.
Mtumishi wake Bwana Mungu alisema mimi sistahili.
Yeah.
Aliposikia moto safi akasema unitume sasa. Huyo mtumishi alisema, akasema yeye hastahili, lakini alipoendelea kutafuta moto akakubali naitika, nitume sasa.
Amen. He must now send you.
Sijui wewe unasema nini?
I don't know what are you saying.
Sijui unasema nini katika maisha yako.
I don't know what are you saying in your life.
Hawa wanne wamesema kama nao watabatizwa siku ya Pentekoste.
These four people that were said that want to be baptized,
Inapoenea wakabidhi Yesu maisha.
when it is reached the day, they must give their life to Jesus.
Na ndio hao hao waliotuleta hapa leo.
They have brought themselves here to the today, and the other people.
Hakuna wengine. Papa Pastor, kabla tuyaombea watu wengine, mbele hawa mwakabidhi nyinyi wawili wa Kusinai, mko wa Kusinai hapa.
The teacher, before we pray for other people, please come and pray for these ones. Come and pray for them. Is there anyone from Sinai here?
Mwe wote ni hapa, mimi mko wa hivi.
They are all for Shiloh.
Maana Kusinai tunakosa mtu. Mwe wote Kusinai mmebatizwa, msinichekee.
Is it in Sinai? There's no one.
Nyinyi wote mmebatizwa Kusinai.
In Sinai, you are all baptized. Are you all baptized for Sinai?
Nyinyi wote mmebatizwa Kusinai.
Are you all baptized people of Sinai?
Nauliza nyinyi wote mmebatizwa?
I'm asking, are you all baptized in Sinai?
Nauliza nyinyi wote mmebatizwa?
Are you all baptized?
Nataka Sinai watu wabatizwe.
I want in Sinai people to be baptized.
Nataka mubatizwe.
I want you to be baptized.
Kuna watu hapa wanakimbilia kwenda Maulaya.
If there are people who want to go to overseas, come here if you want to be baptized.
Kule ukitaka kubatizwa, mchungaji anakubatiza anampatia $1,000.
The pastor is baptized, you will give him 1,000 euros.
Tuwazeni ni sana. Nataka mubatizwe.
I want you to be baptized.
Karibu mchungaji.
Teacher, you're welcome.
Ombea.
Come and pray for this one.
Usimame hivyo hivyo tuyaomba, wakiombea watoke.
Just stand the way you are. You want to pray for this one, then they leave.
Tuombee watu
Other servants come, you might pray for them.
hawa. Ni wandugu wanahitaji kubatizwa,
These are the ones who want to be baptized.
na sisi kama baraza tuna majina yao. Tuna ubatizo tarehe 11 mwezi wa 5. Tuna mkutano wa maombi hapa kwetu, na ndiyo siku ambao watabatizwa.
We are having here for of prayer warriors. That will be baptized.
Pia tupate muda wa kuonesha kanisa, muwachunguze kabla haijafika tarehe 11, muje kutupatia habari zao.
And we want to show them to the church, check them, and come and tell us their stories.
Amen. Kwa hiyo tuwaombee Mungu awazidishie nguvu, wafike siku hiyo hawajafariki wala hawajakuwa na matatizo yoyote,
So we are going to pray for them, for God strengthen them. They must reach the day without any temptation,
ili wamwamini Kristo kabla siku zao hazijafika kwenye mwisho.
so that they must accept Jesus before their day.
Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wanakuwa hapa, tunawaleta, wameamini ya kwamba wako tayari kukupokea.
Na ukasema aaminie abatizwe. Basi hivyo wamekiri katika maisha yao, hawajasukumwa na mtu wowote, bali neema imewakuta ndani yao.
Mungu wa thamani zote, neno lako linasema kila aaminie na abatizwe na ataokolewa.
Yesu, wape nguvu na kuwalinda pia, wasaidie siku hiyo haijafika, wawe hai ili wapate kuzikwa pamoja nao na kufufuka pamoja nao.
Tunawaleta watubu katika vitaka vya mikono yako Bwana.
Tunawaacha wakfu kama kanisa na kuwaombea, wasaidie na kuwasimamishia neema ndani yao.
Maandiko yako wazi nasema ya kwamba hakuna mtu ataona ufalme wa mbinguni kama hajabatiziwa.
Asante Kristo kwa sababu ya watoto ambao umependa, na ni kazi ya msalaba ambayo umeileta kwetu.
Naomba watie moyo Baba, watie moyo hata ile siku itakapofika ya ubatizo, wabatizwe Bwana.
Kila mtu akiuona msalaba na atapona. Basi roho hizi zisizimie kabla hazijakuamini katika maji mengi.
Naliamini kwenye Mungu wa thamani zote, utakuwa pamoja nami tokea sasa. Bwana, uwaepushe na kila kitu kuweza kuwashawishi na kuwatoa katika makao yako.
Tunawaacha mikononi mwako, utawashughulikia na utawaonyeshea neema, na rehema zako zitakaa ndani ya maisha yao.
Unafungu wa thamani zote, ninaamini haukutosha, hautaenda kuwasahau Bwana.
Wahurumie na kuwatakasa kwa imani yao, watakutegemea wewe katika jina la Yesu Kristo.
Ninalitukuza jina lako.
Tutawaacha mikononi mwako Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni bakia ni baraza itawakia ifanye hilo. Tunataka tuimbe kidogo.
What is left, the leadership will get to do that.
Tuombe kidogo.
We want us to pray.
Lakini nasikia kama utapenda kuombewa msamaha, unataka huduma, unataka huduma ikue, uombe msamaha. Kama kuna dhambi yoyote unajisikia kutubu, sogelea hapa wakuombee msamaha.
But I'm hearing there are those who left their gifts and they are not serving God anymore.
Na kama kuna ya kunena, utamuona wachungaji. Kila kanisa mko kanisa mbili.
They want to be prayed for forgiveness.
Kila mtu atamuona mchungaji wake.
You can come forward, then we pray for you.
Unatubu dhambi uliyoifanya.
And if you want to repent, you will see your pastor after service, then you will repent to your pastor.
Kuna mtu atasikia kutubu, wamwambia sala ya toba hapa kwanza kabla hajaona mchungaji.
Is there anyone who wants to repent here in front?
Sogelea, mchungaji sogelea kuombea msamaha. Ama tu karibu dada. Huduma yako yenyewe uko nayo, omba Mungu akuhudumie uanze vizuri.
The gift that you have, start praying to God to give you power and stand on it.
Kama unasikia huduma unaitumika vibaya, sogelea wakuombee msamaha vizuri.
If you are feeling that your gift you are not using it well, come forward, they will pray for you.
Leo nataka watu waamke. Huduma zako Mungu anakupa tunda wenyewe aliweka ndani yako.
The gift that you have, God wants you to be fruitful. Things that God put in you, they will want to wake them up.
Wakati wa kuamka, muda wa kuamka, muda wa kuamka ni muda wa kutumikia Mungu.
You are welcome forward. It's the time of waiting for God.
Mwambie Mungu akusamehe, uanze vizuri, uendeleshe huduma, kama kuomba, kama ni kuhubiri, kama ni kuimba, kama kuna mtu amekuvunja moyo, mwambie Yesu nisamehe, nataka nikutumikie.
If you are there, tell the Lord forgive you, and you start well. And you continue with the salvation. If it's to pray, if it's to sing, if it's to sing, if it's there anyone who desires you, bow.
Hapa ni kulapa, pambana na Yesu.
Here is to vow. Fight with Jesus.
Hakuna ingine huduma inaweza kuleta heshima mwanadamu, ni huduma ya kumtumikia Yesu Kristo.
There's nothing without salvation. Then God will honor you. Then your salvation will give you well.
Mimi nilidharaulika, kuna mtu aliniloga akawaza nawaza, mimi nikapambana na huduma.
There are people who will, and he thought that he had been. Then I fought often today, the way people used to know me before.
Leo watu jinsi walinijua, leo niko kwenye viwango vingine.
Now I'm on the other dimensions.
Uliza pasta huyu hapo namna waliniona, hawakujua kama nafikiria hivi viwango.
Ask the pastor there. The way they saw me. They never knew that I would make it.
Amen.
Amen.
Lakini maisha yangu niliyakabidhi Yesu pamoja na mateso ya kidonda.
But my life, I gave it to Christ. Together with the pain of the wound, with fasting and praying, then the Lord shut out the gift to preach and testify and to pray.
Nikawa nafunga na kuomba. Akalikuwa karama ya kuhubiri, ya kushuhudia na uombaji, kwa sababu nilikabidhi Yesu.
Because I gave it to Jesus.
Lakini wale waliloga leo wanaaibika.
People who wish today that they are disgraced.
Kama mtu unakaloga, unasikia kanaenda Kenya, sikia kako Tanzania, unasikia ndo hapo Uganda, ndo hapo ndo kwa Zambia, ndo hapo Malawi, ndo hapo leo kanakuwa South Africa, kesho utasikia nafika Ulaya.
If you just wish a person, you think that you go to Kenya, you see that it's in Tanzania, you see it's in Tanzania, it's in Zambia now, it's in Malawi now, now it's in South Africa. Tomorrow you hear that I'm in overseas.
Haoni kama wanaaibika?
I don't think that they are disgraced.
Amen.
Amen.
Maisha yako yampe Yesu.
Your life just belongs to Jesus.
Yako yabebe.
Then Jesus will take it.
Viongozi wapasiri, mzunguke mwaombee msamaha.
Leaders surround these people.
Karibu watumishi, mwambie Mungu awasamehe.
Leaders surround them. Tell the Lord to forgive them.
Kama unasikia kuna neno la kuongea, nakuwaka kutubu, kuongea dhambi ya kuzini, dhambi ya kuiba, dhambi ya kuua
If you feel that there's a way to say, there's a sin. You want to repent. The sin of fornication, stealing, sin of killing,
inatokaka, unaenda kwa mchungaji,
it leaves, it departs when you go to repent to the pastor.
unaambia mchungaji moja mbili tatu, kusimama hapa hazitoki.
Tell the pastor the truth. Standing here is It cannot finish it.
Tunaliona kanisa.
Do you understand each other church?
Ninyi wote hapo mnasimama mko na dhambi hapo hapo.
They were seeing you standing, they were having sin.
Hapa niko nasikia roho yangu hapo mnajaa.
My heart is telling, the Holy Spirit is making me tell me that you are sinner from there.
Lakini Mungu anakuwa anafanya anasaidia mtu anafanya hatua.
But the Lord helps you who take a step.
Mungu anakuwa anamsaidia na kumbariki.
Then the Lord can help you and bless you.
Kama ufanye hatua na kuona kama uko mkaidi.
If you don't take a step and you'll be in stubbornness,
Lakini fanya hatua mkaone wachungaji mkatubu.
take a step, go see the pastors and repent.
Kama unasikia kutuma yako tu.
Just for yourself, for your gift.
Kamwambia Mungu unisamehe.
Tell the Lord forgive you.
Karibu baba muombe.
Pastors, you are welcome.
Njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa damu. Bado tunawapa muda wale ambao wanajifikiria. Hakika ita kuosha Kwa Yesu unaye. Upige magoti tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wana wako binti zako wako hapa jioni wameshuka mbele ya msalaba wakijuta maisha ambayo wamepitia chini ya jua.
Mwenyezi Mungu wa thamani zote, Mungu uishie mahali pa kuinuka. Mtumishi wako amenipa ujumbe kwamba tukurudilie tena Bwana, na wana wako wamejitambua na kujiona ya kwamba kuna mara umefika umekosea, kuna muda ulifika
Tunawakalisha binti zako hapa wakiwa chini ya miguu yako, wewe uliyekuwa mwaminifu, wewe uliyekuwa mwanzo na mwisho. Watu